Tumepata nyama yetu, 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 nyama yetu, tumepata nyama yetu, nyama yetu, tumepata nyama yetu, tumepata.
Chama!
Chama mkuu!
Chama! Lengo na madhumuni tumekuja kukausha haya maji ili wanakijiji wasipate maji kabisa. Umeelewa? Chama! Chama!
Chama mkuu!
Chama! Chama!
Chama mkuu!
Chama!
Chama mkuu!
Jana, poleni sana. Mmetumwa na nani nyie?
Sisi ni wakombozi wa hichi kijiji.
Poleni sana. Hamtatuweza. Hamtatuweza kamwe. Hata kama mkitumwa na waganga.
Sisi nguvu ya kupambana yenyewe tunayo.
Hamtuwezi.
Tunaweza.
Wananchi hai hoi.
Hai.
Habari za saizi. Nafurahi kuwaona mkiwa mmekusanyika katika kadamnasi hii. Kuna mambo fulani ambayo yalikuwa yakiendelea katika kijiji chetu. Namshukuru Mwenyezi Mungu hadi sasa ile kazi ambayo ilikuwa ikitusumbua, nimepata taarifa kuwa kuna vijana ambao waliamua kujitolea kwa ajili ya kupambana na hili janga ambalo lilikuwa likikumba katika kijiji chetu. Mpaka sasa amani naona inaenda kutawala, na mpaka mmekusanyika hapa, naamini hali ni shwari kabisa, maana tulikuwa tuna upotevu wa watoto, wamama walikuwa wakienda kuteka maji, ndio hivyo nakutana na mambo yasiyoeleweka. Niwaombe kama tulivyoanza mwanzo kupigana, tumepambana mpaka leo tumefika tamati hii. Niendelee kuwasisitiza na kuwasihi kwamba leo hata kesho msije mkachoka. Panapokuwa na tatizo msisite kufika katika uongozi wenu. Mliniamini na mimi nikawaamini nyinyi wananchi wangu, na mpaka leo tumekwenda kuhitimisha swala hili. Hivyo basi, ningependa kuwaomba na kuwashukuru wale vijana ambao waliweza kujitolea kwa ajili ya kupambana na kuweza kurejesha amani katika kijiji chetu. Ningeomba vijana hao waweze kupita mbele ili tuweze kuwapatia zawadi yao. Kama mnavyoona vijana hawa ni wadogo kabisa, ila kwa jinsi walivyoamua kuamua wao wakafanya, na pembeni naona kuna mwakilishi hapo alikuja wakanishirikisha, na mimi sikuweza kuwapinga mawazo yao. Lengo tulikuwa tunatafuta amani ya kijiji, na amani imerejea. Wamama kuweni na amani, watoto naamini swala la kupotea halitakuwepo tena, na shule watakwenda bila shaka kabisa. Makofi tena kwao.
Asante, asante, asante. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu, lakini sawa, tumepambana nao, ila hatuna 100% kwamba wataacha. Wanaweza wakarudi kwa wakati mwingine, au wakaenda kujipanga wakarudi upya.
Kwa hiyo tutaweka tahadhari juu ya hilo jambo isijitokeze tena.
Wananchi oye! Oye! Mimi naamini kama tumeamua kulifanya hili, sidhani tena kama tutashindwa. Niwatoe shaka vijana wangu, ili swala tutalifanya, amani itakuwepo, kama amani ambayo mababu zetu na mabibi zetu walitafuta. Kwa nini leo tushinde sisi kuilinda? Tuwatoe shaka wananchi.
Ndio tutapambana.
Wananchi kuweni na amani, tembeni kifua mbele. Mmepata kiongozi aliyo bora kabisa, anayejua maslahi ya wananchi. Kuweni na amani. Asanteni sana. Niwatakieni kazi njema na shughuli njema, mkaendelee kuchapa kazi, mjenge kijiji chetu, mlete maendeleo yanayofaa. Asante.
Karibu. Asante na kwako pia.
Asante sana.
Amani ipo katika kijiji chetu.
Sasa naona giza limeshaanza kupotea katika kijiji chetu. Amani ipo kabisa.
Hii ni furaha katika kijiji hiki, maana wanafunzi wameanza kwenda shule na tunaona matumaini katika hichi kijiji.
Lakini mkumbuke pia vita ilikuwa ngumu, na pia hatuwezi kujipa ushindi wa moja kwa moja, lakini inabidi tupambane ili wachawi wasirudi.
Ni kweli.
Maana tunaweza tukasema tumeshinda alafu wakaja tena wakarudi, ikawa tena tatizo likarudi ile ile.
Inabidi tuongeze nguvu katika hili.
Yaani hilo linatakiwa, sio kwamba tuanze tena kupunguza kisa tumeona amani imeanza kurejea, tuanze kupunguza nguvu kazi. Naomba tuendelee hivyo hivyo na ushirikiano kama wanakijiji.
Ndio.
Inaweza ikawa kama wanatutegea ili sisi tukizembea, ili wenyewe waweze kutumia hizo hizo nguvu zao walizonazo.
Lakini kuna jambo hili. Wanaweza kuwa wameenda kujipanga au kujiandaa waje vizuri. Maana si ya kwanza tuliwashinda. Huenda walikuwa wako vizuri, wanaenda kujiandaa ili waje na mbinu mpya. Kwa hiyo inabidi tupambane sana yani.
Basi hizo mbinu watakazokuja nazo tujitahidi tuzipinge, maana hao wachawi wanaweza wakaingia kwa gia mbalimbali za kututeka sisi wananchi.
Tu tumeshazijua.
Tukae na tahadhari katika hiki kijiji, tusije tukakaa tukasema amani ipo, kumbe wenyewe bado wana jambo lao wanalotaka katika hiki kijiji.
Ngoja tuwaache basi, maana tulikuwa tunaelekea hapo juu mara moja kwenda kumuona yule mganga. Simu yako yupo?
Yupo ndio.
Ngoja tukaone, kuna mambo tunaenda kuyajadili na wale wazee wenzetu pale, kuna wazee wako pale tunaenda kujadili nao. Kwa hiyo tutakutana Mungu akipenda.
Haya, bye bye.
Chama.
Chama mkuu.
Chama.
Chama mkuu.
Aya. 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 Ndugu wanachama, nimewaletea taarifa ya kwamba wanakijiji wote pamoja na mganga wamekusanyika kwa ajili ya kuweza kutuangamiza sisi kama sisi. Hivyo tusiweze kujishusha chini kwa ajili ya uwezo wetu sisi. Yatubidi sisi kama sisi tuweze kuongeza nguvu. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Mmenielewa tena?
Ndio mkuu.
Chama.
Chama mkuu.
Chama.
Chama mkuu.
Na huyo mganga nimeshamfahamu, hivyo hawezi akatushinda nguvu kwa vyovyote vile.
Ndio mkuu.
Nategemea nilimwagiza mwanachama mmoja aweze kuleta kafara. Nafurahi kuona mwanachama mmoja ameshajiunga. Hamjamtambua nyie, uongo?
Kweli mkuu.
Kwa hiyo mwanachama, kafara uliotutuma kwa ajili ya kuongeza nguvu za kichawi yuko wapi?
Huyu hapa mkuu.
Vizuri sana. Hivyo umemleta kwa makubaliano ya kichawi na wanachama wenzako.
Ndio mkuu.
Hivyo hatupasa tuweze kumwekea kinga kwa ajili ya ulinzi wake na kuweza kuongeza nguvu za kichawi. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Chawi.
Chama.
Chama mkuu.
Chama.
Chama mkuu.
Tunamkabidhi kinga iliyoko kamili aweze kuishika. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Shika hapa.